Simba Sports Club bado wanapitia wakati mgumu sana baada ya kuwa wanatumia mabasi ya kukodi kutokana na mabasi yao waliokuwa wanatumia kama club kuzuiliwa na wadhamini ambao walikuwa wameingia nao mkataba wakawakabidhi mabasi hayo kwa ajili ya kutumia katika klabu zote mbili ya wanaume na hata ile ya wanawake. Lakini pia jana klabu ya soka Simba imewasili jijini Mwanza baada ya kutoka katika mkoa wa Kagera ambapo walikuwa wanacheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Kagera Sugar, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Klabu hii imeweza kuwasili kwa kutumia basi la kukodi, lakini kumekuwa na mijadala mikubwa sana na mjadala wa muda mrefu juu ya Simba Sports Club kutumia mabasi ya kukodi. Hii wengi wamekuwa wanaisemea kwamba Simba Sports Club hivi sasa kumekuwa na janja janja nyingi, wanashindwa kufanya vitu vya kueleweka paka inafikia klabu kubwa kama hii inakosa paka basi la kusafiria wachezaji. Basi limezuiliwa kutokana na ukiukwaji wa mkataba baina ya uongozi wa Simba Sports Club na wadhamini ambao waliyatoa mabasi hayo kwa ajili ya kutumia kama klabu. Wachezaji hivi sasa wanakuwa wanatumia costa ndogo ya Simba Sports Club pia, na kama wanakuwa mikoani kama hivi basi wanatumia mabasi ya kukodi ili kuweza kuwafikisha sehemu ambapo wanataka kufika. Jana pia kulikuwa na mchezo wa Yanga Princess na Simba Queens katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna tukio ambalo lilitokea pale baada ya mchezo kumalizika, Simba Queens waliingia kwenye basi lao kwa ajili ya kuondoka, lakini basi lile ambalo walipanda lilikuwa ni bovu, lilishindwa kuondoka pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ikawagharimu kuingia kwenye magari ya wadau ambao walikuwa wamekuja nayo pale ili kuweza kuwarejesha kambini. Kwa hiyo jana pia ilikuwa ni picha mbaya sana kwa klabu ya soka ya Simba ambayo ilikuwa inacheza siku ya jana, Simba Queens, kwa basi lao kuweza kuharibikia pale na kushindwa kuondoka. Hii adha inawakuta uongozi wa klabu ya Simba na klabu zote mbili, Simba Queens na Simba Sports Club, kukosa mabasi ya kusafiria ambapo wanakuwa katika harakati zao za mechi mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba Sports Club ni klabu kubwa sana ambayo haitakiwi kuwa inapitia vitu hivi ambavyo vinaishusha hadhi kwa nyakati nyingi sana, lakini wamekodi basi la kuweza kuwafikisha katika hoteli katika mkoa wa Mwanza. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka? Simba Sports Club kuwa wanakodi mabasi hali ya kuwa ni klabu kubwa inaweza kufanya utaratibu wa kuweza kukomboa mabasi ambayo walikuwa wamekabidhiwa kutokana na mkataba ambao walikuwa wameingia. Acha maoni yako hapo chini juu ya hiki ambacho kinaendelea kuikumba klabu ya soka ya Simba. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante.